Mama, mama, mama. Kijiji chetu hakiishi ekaeka, mchana kweupe kukukundwa na bweka.
Karibu sana mjini ndugu yangu. Baisa.
Asante. Ah, huku wamejenga kweli.
Kule kijijini kwenu kule bwana kule. Lakini nimekaa miaka 3. Na huku mambo mengine yamebadilika, kama ile nyumba ile ilikuwa haipo ile kipindi mimi napita pita. Sasa hapo ndo kwa diwani hapo.
Ah, ndo amepaka rangi hadi nje.
Huku unapaka rangi hadi nje. Sasa so hadi nje. Nje. Huyo hapo fence. Fence ya umeme. Umeme ule pale. Ule ndo umeme, lakini ni fence na umeme ndani. Kwa hiyo hapo ukishika unaweza ukajisikia mwaya mwaya.
Ah, hii ni kwa ajili ya nanilie? Kwa ajili ya watu wa ndani wasitoke nje.
Hii hapa kama vile tabia zako zile kama wenzako, kama ukipanda hapo kinini ukinasa unakufa, unakausha, unapigwa shoti ili wezi wasiingie. Kijijini kule si mnaibiana mazao, huku uibi, huku hawalimi. Huku kila mtu ni shamba. Karibu sana ndugu yangu.
Kijiji chetu hakiishi ekaeka, mchana kweupe kukukundwa na bweka. Ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa.
Hamjambo, hamjambo. Mwambeni kimya, kuna jambo. Jamani, jamani, kijiji chetu kinaenda kuwa kipya sasa. Muda umefika tukachague viongozi, viongozi ambao wanaweza kuendesha kijiji chetu kwa uzuri. Tunachagua mwenyekiti, tunachagua mjumbe, mpaka wote kijiji hiki baada ya kuisha mazonge ya uchawi, muda wote wa kuenjoy kama nyimbo zinavyoimba. Ili hapa ili Macho yangu au simbo alini kunywa jana. Hakuna kitu kama hicho, itakuwa wenge. Oh! Hii michezo hii. Haiwezekani pale nipo nikajua wengi. Mbona kama mtoto kapita kwa kasiri? Kuna michezo nini hapa? Ah! Haiwezekana viongozi na wapigia kula bado ananiloga hadi mimi nani? Hiki kijiji uchawi bado upo. Ah, hapana, hebu ngoja. Inawezekana kwa sababu haiwezekani pale nimeona wengi. Nyinyi hamjaona kitu huko.
Simu hatujaona chochote.
Kitu gani?
Mimi kipindi natokea kule napiga la mgambo la mgambo. Naona nafikia hapa naona kama kitu mbele kinapita mbele yangu. Nikasema kitu gani hiki? Sasa navuta tena mbele nikaona labda pombe kunywa jana labda ya ngiova. Jamani, naona tena kitu kimerudi. Sasa mara moja nachungulia vizuri naona nyinyi.
Kobelo, si ndo tuliotoka hivi. Na wewe mtoto unayemsemea hata tujaona mtoto yeyote, ni sisi tu hapa. Halafu Kobelo, nakwambiaga kila siku hizo pombe zinakupeleka pabaya. Punguza kunywa pombe. Hilo ni wenge tu la pombe.
Inawezekana pombe. Ah, sasa pombe nimeacha kwa sababu mara mwisho kunywa jana. Leo sijapiga chochote hapa, leo nimeamkia na kazi nilopewa.
Sasa jana si ndio inakusumbua mpaka sasa hivi? Fanya kazi uliopewa.
Wewe unajiendekeza.
Basi sawa. Ah, walembo, imekuwa jambo la heri kukutana na nyinyi hapa. Jamani, mnajua kipindi hichi tunachokielekea hiki kipindi ambacho cha kuchagua viongozi. Baada ya kijiji chetu kuisha mazonge, uchawi, vibwengo. Huu muda sasa jamani tukachague viongozi. Kuna nyimbo zinaimba. Jamani, bora tu enjoy.
Muda mfupi tuenjoy kwa kuchagua viongozi salama. Migambo itachaguliwa, mwenyekiti, mjumbe, mtu unempenda. Jamani, tusikose warembo. Wewe umesukala stadi la, naomba usikose.
Bwana tunajua tayari.
Sasa ngoja naongurumishira mwisho mwisho ambalo la nani?
Bwana kelele! Unataka kutuzibua masikio vipi?
Kumbe masikio yanataka kuzibuka. Basi sawa, lakini mkae mkijua ngoja mimi niende kuigua.
Mgeni wa kijiji anatoa wachawi, anatoa majini. Mgeni wa kijiji, mgeni wa kijiji.
Ndugu zangu, ina maana mjasikia taarifa?
Mimi sijasikia taarifa yoyote.
Dada, kuna mkutano na mkutano ni wa kijiji hiki. Yaani hapa anatakiwa achaguliwe mwenyekiti mpya, wajumbe mama wapya, mgambo baba mpya. Mpo? Taarifa ndo hiyo.
Ndo kwanza taarifa nazisikia kutoka kwako. Ehe, hebu tuambie itakuwa lini, saa ngapi na wapi?
Ila sasa mwenzenu sijajua yani kikao chenyewe ni lini? Hivi ni lini vile? Nimesahau. Ila nikipata taarifa shoga zangu nitakuja kuwaambia. Ila habari ndo hiyo.
Wewe unapenda kutupa taarifa nusu nusu. Kila siku tukikutana taarifa nusu nusu. Ehe, leo tunataka utupe hizo taarifa fulu ili tuingie kwenye huo mkutano.
Wewe umezidi mambo mengi na wewe. Hata tarehe ukumbuki.
Mambo gani tena? Sasa mimi nimekuja kuambia hapo taarifa. Sasa mimi ningekuwa na mambo mengi ningekuja kuambia na haya. Ningesema nikikumbuka tarehe shoga zangu nitakuja kuwaambia, nitawapa taarifa vizuri.
Sasa sikiliza, kwa sababu huo mkutano huo tunachaguliwa viongozi wapya, tutaishi kama matajiri hapa kijijini.
Ila tumefurahi maana tutaishi kwa amani. Tulikuwa hatuna hata amani. Sisi tunafika hapo kisimani.
Nyie nao watawachoka. Naona mnaenda kusema na afu sasa hivi naona mambo yamekuwa mazuri shoga yangu. Maana kulikuwa kuna wachawi wachawi, yani sijui vitu gani mara maji hapatikana, lakini sasa hivi mambo shwari.
Haya mwaya, baadaye.
Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe huku pundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa.
Habari yako?
Nzuri.
Samani, unaweza kuwa umenionea mganga Bayser?
He, mganga Bayser? Unachekesha kweli. Wewe mganga Bayser hapo kote unajulikana mlikuwa naye wewe. Haya mganga Bayser unaniuliza mimi iliweje? Wewe umetumwa? Unataka kunijaribu eh? Wewe si umeondoka naye mganga Bayser wewe?
Samani, nimeuliza tu kwa nia nzuri. Umenionepo mganga Bayser?
Wewe utakuwa umetumwa wewe. Alafu ndio maana hapa kote unaonekanaga wewe mbaya. Yaani unaonekanaga mbaya, haufai hata kidogo. Kwa masaa yako hayo hayo muangalie.
Samani.
Muone sura lake. Umeweka kidevu kirefu tafikiri siku na bibi, masikio yamemnyoka kama popo. Muangalie kipenzi tafikiri askari wa India. Nyao, eti kwenye mganga Bayser kwa wakati mganga au kurogana tu asubuhi asubuhi.
Kwa kichaa.
Huyo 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 huyo
mgeni kijiji, anatoa wachawi, anatoa majini, mgeni wa kijiji, mgeni wa kijiji.
huyo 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 huyo
Bayser, unakwenda wapi? Na wakati wewe ni hekalu yetu sisi. Huwezi kuondoka ukatuacha sisi.
Mkuu, siwezi nikaenda popote na siwezi nikakiacha hiki kijiji. Lazima nihakikishe kwamba hawana kijiji hiki kijiji hawapati furaha na huzuni inatawala. Nitahakikisha kwamba kijiji kizima hiki wanakuwa na maumivu, wanakuwa na huzuni, vilio, machozi, jasho na damu. Mkuu wangu, yani kiufupi, balaa limerudi tena.
Sawa, nimekuelewa.
Ehe, shoga zangu bora hata nilivyowaona. Hivi nyie mnaelewa tunapoenda tunaenda kufanya nini huko?
Jamani, kikao hichi kinahusu kwa ajili ya viongozi. Kwa hiyo tujitahidi tuchague viongozi walio bora, isiwe kama mwaka ule, si mnakumbuka?
Ndiyo, tunakumbuka.
Ehe, hapo hapo. Mwaka huu inabidi tuwe makini sana, maana viongozi waliopita walitupeleka tofauti.
Mimi nilikuwa hata sijui kinachoendelea shoga yangu. Ndo kwanza habari ya moto mnanipa.
Haya, afadhali tulivyokutana hapa. Ndio twendeni sasa tukawachagua hao viongozi.
Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa. Maendeleo hakuna. Kijiji chetu hakiishi eka eka, mchana kweupe kukukundwa na bweka, ushirikina ndo kitu kimetawala, kawaida kuona mtu kawawa.
Jamani wanakijiji wenzangu, nimewaita hapa kutokana tumeishi muda mrefu bila uongozi kwenye kijiji hiki. Na kama hatuna uongozi ni haki zetu nyingi tunazipoteza. Kwa muda uliofikia sasa, natakiwa tupate kiongozi atakayetuongoza kwenye kijiji chetu, ili haki zinazostahili sisi kuzipata tuzipate. Afya, maji tupate. Sawa na kijiji wenzangu? Ndio. Tunaelewana, tupate uongozi. Mimi nataka nipate maoni kutoka kwenu, ni nani atakayeweza kati yetu sisi kuwa kiongozi atakayetuvusha? So bora kiongozi, kiongozi bora ambaye kabisa namuona huyu sisi atatupeleka tunakotaka, nchi ya ahadi, au sio jamani? Ndio. Haya, baba pale.
Jamani wanakijiji wenzangu, kwanza mimi na furaha kuona kwamba tumepata tena muda wa kuchagua viongozi. Naombeni tusije tukafanya makosa kwenye uchaguzi wa viongozi. Mimi kwa mapendekezo yangu nilikuwa naona huyu mama anafaa.
Oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani?